Ya Tibim. I think kila Mkenya, kila supporter wa Babu anajiuliza hadi saa hii ni kwa nini Babu hakuenda Busia kwa anniversary ya 20th celebration ya Raila Amolo Odinga. Nataka kusema hivi ya ODM, nataka kusema hivi. Babu Owino ana feel ile punch Wakenya wanapitia. Ana feel ile uchungu Wakenya wanapitia. Babu hana furaha ya kuenda kucelebrate. Unasikia? Babu hana furaha. Na ukiona delegates yenye walienda Busia ni watu maviongozi wale wajui mambo ya development. Ikikuja kwa development wako zero. Ikikuja kwa mambo ya ma CDF wako zero. Ikikuja mambo ya county zero. They are doing nothing at all. Mambo ya employment, they are not giving their people employment. So these people, their guarantee, their chances are, they are misusing it. So mimi ningependa kuambia Wakenya ya kwamba sisi kiongozi tunaona mbele, nyuma, kando, east, west, south, north, east ni Babu Owino Paul Ongili. Kwa sababu gani nasema hivi? Babu ni kiongozi mwenye anasikia ground. Babu ni kiongozi mwenye akikwambia hii kitu ni mbaya, kweli hiyo kitu ni mbaya. Babu alizaliwa na ego ingine yenye sio normal. Unaona? Babu amependwa naturally. Na hii ndio kitu inauma wakina Gladys Wanga. Hii ndio kitu inauma hata huyo Raila Amolo Odinga. I'm just telling you the truth. The fact that tuna respect Raila Amolo Odinga, but that the fact. Cause kama baba angependa baba, na mimi nashukuru Raila Amolo Odinga alishikilia Babu mkono akamwonyesha hii ndio njia watu wanafaa kuendelea, watu wanafaa kuelekea. Baba akashikilia Babu mkono, Babu akakuwa nini? Babu akakuwa nini? Embakasi East MP, Member of Parliament. Hiyo nashukuru. Tena hapo nashukurungi Raila sana 100%. Hapo nashukuru mzee. Lakini kitu mimi na differ na Raila Amolo Odinga, kitu inafanya sielewani na Raila Amolo Odinga ni kitu tu ngapi? Moja, self interest. Unaona? Self interest ndio kitu mimi sielewani na Raila Amolo Odinga. Raila, how comes Raila after kwenda Raila day anaenda Addis Ababa, Raila anabeba Sakaja mkono. Na kweli Babu ameenda through every, yani Babu ameenda kwa vitu zote kusupport Raila Amolo Odinga. Babu ameteseka kusupport Raila Amolo Odinga. Amepigwa, amekuwa tortured, amekuwa detained, amekuwa abducted. So mimi nauliza kama hizi vitu zote Babu amepitia kwa sababu ya Raila, si baba simame na mtoto wake? Hata mtoto akikoseanga, wewe sahii mtoto wake akikosea, utamchukua tu na umchape tu kiboko tap kidogo tu, na then huyu mtoto wako aone kweli nilikosea, ndo maana mama yangu amenipiga. Lakini mtoto wako akikukosea, mtoto akikosa kwa nyumba, hauwezi ua huyo mtoto, hauwezi fukuza huyo mtoto, ataenda wapi? After all ni mtoto wako, ni damu yako. So Babu ni damu ya Raila Amolo Odinga. Babu ni Raila. Unasikia? Babu ni mtoto wa Raila. So Raila anafaa kupenda Babu. Sincerely speaking, kama kuna mtu ameenda vitu mingi, kama kuna mtu ameenda kwa challenges mingi kwa sababu ya kusupport mtu ni Babu. Kwa hiyo ODM, Babu has really fight for that party. Babu has fought for that party. Therefore, wanasemanga loyalty should be rewarded. Therefore, loyalty of Babu Owino should be rewarded 100% without doubting. When we come to Embakasi East, Embakasi East hapa kweli Babu anajaribu. Babu anajaribu. I can't say that he's 100%, but Babu is really trying. Babu is trying. Mimi am from Embakasi East. Naona kazi yenye Babu anachapa. Naona venye nachukua maoni kwa watu tofauti tofauti. Babu anachapa kazi. Babu anachapa kazi. Zile mabarabara zenye zilikuwa mbaya mbaya, zilikuwa zinaenda tubulu tubulu, zilikuwa zina cost nini accident. The guy has really worked on them. So mimi ningependa kuambia Wakenya, Kenya at all, at large, tafadhali tushikileni huyu kijana. Huyu ndio kijana hata maprofesi wanasema ya kwamba wanaona future yake iko bright, wanaona future yake itaenda mbele in politics, ataenda vizuri sana in politics. Kwa hiyo sababu ilifanya Raila Babu Owino ajaenda pale kwa anniversary ya 20th celebration ya Raila Amolo Odinga ya party ya ODM ni kwa kitu moja. Ukiona pale kuna mtu kama Didmus Barasa, nani? Barasa. Barasa ni gavana wa Kakamega. Na Barasa ukiona matendo yake ni matendo mbaya sana. Goon. Ukiona Kakamega, Kakamega anatumia mavijana za watu kama magoon kudestroy funeral, Kupiga watu na marungu, kufanya vitu mbaya mbaya, anatumia na watoto ya watu. Either hawapati kazi, hataki ku empower, hataki kuleta development, kazi yake ni kutumia watoto ya watu kama maguni. Alikuwa kwa hiyo, mimi nashangaa Barasa alikuwa nini wa ODM lini? Nashangaa Barasa kwani anakuanga wa ODM? Nashangaa sana. Pale kuna nani? Kuna Junet. Junet hapendi Babu. Kwa nini wapendi Babu? Kwa sababu Babu ako na njia mingi ya hii politics. Ako na njia ya kukua governor, ako na njia ya kukua president. Yani future yake ya kukua governor ni twinkle of an eye. Unaona? Future ya Babu kukua governor na kukua president ina wave tu, ina wave tu. Unaona? Babu anaweza kuwa anything in this country. Babu anaweza kuwa governor, anaweza kuwa senator, anaweza kuwa president. That's why unaona watu wanamchukia. That's why hao watu wampendi, kwa sababu future yake iko bright. Ye ni mtu Mungu alimulikia taa ikang'aa kwake. Babu Owino. Babu anapenda watu, watu wanampenda. This is the reason why Babu sahii unaona anapigwa vita ta ta ta. Pale kulikuwa na Edwin Sifuna. Edwin Sifuna, I don't know. Akiwa na Raila anasema Raila, oh, wananchi wanafanya nini? Wanataka hivi. Lakini akiwa peke yake kwa Citizen ana destroy, anasema hata mimi am ready to move from ODM. I was not born senator. Lakini akiwa pale, kabla ambie tu Babu kweli. Unajua Babu hata unamchukia, Babu atakwambia ukweli. Babu atakwambia ukweli kwa macho hata kama unamchukia. Edwin Sifuna anaogopa. Bwana Edwin Sifuna, choose the right path. Wakenya sahii wamekasirika. Wakenya sahii wako na hasira sana. Hii ground ni mbaya sana. Nataka kuambia Raila. Raila, nataka kuambia Raila. Ground ni mbaya sana. Ground ni mbaya. That's why uliona Babu hakukuja pale. Pale hakuna mtu ako na mawaidha yenye inaweza change maisha ya Kenya, Mkenya. Pale hakuna mtu ako na mawaidha ya development. Pale ukiona hata Raila mwenyewe, Raila alikuwa anasema eti amerudi. Amerudi kuchukua maono. Maono gani? Maono gani Raila anataka kuchukua wakati Wakenya wanaumia? Raila bado ananikujia, ananiambia ati haya nataka kuchukua maono. Maono gani? Maono gani? Wakenya wataki uchukue maono. Maono ya Wakenya ni kwamba Ruto ni mbaya. And that the fact and that the thing that Raila Amolo Odinga should know. Ruto ni mbaya totally, totally mbaya. Hakuna kitu tunaweza kumbuka Ruto ametufanyia, hakuna. So Raila, path yenye unataka kuchukua kama kiongozi, let it be wise, let it be a good one. Cause kama ni mbaya, Wakenya watakutoka as long as ulituletea democracy, as long as ulituletea freedom, as long as ulituletea multi-party na party. Lakini Raila, choose the right path. Be wise. Unajua sijui mtu akiwanga mzee afikiriangi ama advisors wake wamsaidii. Raila was once a good person. Raila alikuwa mtu mzuri sana. Raila amebadilika. Raila kona pesa, Raila kona gari, Raila kona mansions, Raila kona kila kitu. Kila kitu ikuwa maisha. So mimi nashangaa kwa nini Raila aunge Ruto mkono? Kwa nini? Nashangaa sana. So Babu ni mtu anaenda na wave ya wananchi. Babu anajua yeye ni kiongozi. Babu ni kiongozi. Sio bora kiongozi. Babu ni kiongozi. He's a leader. A leader who will reason with people. A leader who knows what he wants in life. A leader who knows what we want in life. That is Babu Owino. A leader who knows that kuna kulala njaa, kuna kukosa school fee, kuna kushikwa jela, kuna kufanywa vitu mingi, kuna challenges mingi kwa maisha. Babu anajua. So, naona watu wanasema hey, Babu hakuenda mkutano, Babu ameisha. How? Babu ameisha how? Babu knows his duties. Babu is performing his duties. Babu anajua ni nini kama mbunge anafaa kufanya na ndio vitu anafanya. So kama alikuwa anaenda kufanya kazi zake, aende tu ili afurahishe mtu. ODM mnafaa ku grow up. ODM mnafaa kujua ni nini wananchi wanataka. Wananchi wakuli ODM. Wananchi wanakula ugali, wananchi wanataka school fee, wananchi wanataka maisha mazuri, wananchi wanataka development and empowerment ya mayouth.
Ukiona Mjaluo, Jaluo ni mtu amehold madegree. Jaluo ni mtu ana struggle sana. Jaluo ni mtu ako na akili mingi sana Jaluo. Every government yenye mingianga inatafuta Jaluo. Kwa sababu gani? These people are always not unique people. Unaona? Sisi tunakuanga watu different sana. Kwa hiyo Jaluo ni mtu mwenye kuchukua akili yake, kupima akili yake ni ngumu sana. That's why kupata akili ya Babu Owino ni ngumu sana. Babu Owino bado ako na contract na wana Embakasi East. Bado hataki kusema ni kiti gani anataka, na hata akisema it is not the right time to say it. Na Babu, do not say it. Tunajua ni nini unataka kama kiongozi na unajua ni nini tunataka kama wananchi. Still work for Embakasians, still be with us and still know what you want in life. And I hope you know what you want. And we will stand by with you. No matter good, no matter bad. We are with you 100%. Sakaja is not doing his work. Town ni chafu, Nairobi ni mbaya, uchafu kila mahali. Ukikuja hapa Embakasi East ni chafu. Sijui Sakaja, do not put your grudges to do not put your grudge with Babu na utuletee sisi kama wananchi. Sakaja ashughuliki na Embakasi East. Embakasi East ni chafu. So kama elewani na Babu, sasa hataki kufanya kazi kusafisha Embakasi East. You must. You must. Ukiona beef ya Sakaja na Kenya Power, Sakaja anaenda against the law. Sakaja anachukua takataka anaweka kwa gate. Anaweka kwa gate ya Kenya Power, surely. Sincerely speaking. Sakaja anachukua takataka anapeleka Aga Khan. What is that? What is that? So Sakaja, you should know your path. Babu Owino ni kiongozi mwenye anapendwa. Akipenda atachukua governor, ataichukua whether you like it or not. Akipenda ataenda president, ataichukua because Babu has been known worldwide. Anajulikana kila mahali, kila kona kwa hii nchi yetu ya Kenya. So better you choose the right path. Better. That's why uliona Babu hajaenda pale kucelebrate. There's nothing to celebrate about. Pale wana ODM walienda kucelebrate. Wewe kama unaona na hii jua inawaka, kuna kitu ya kucelebrate about? Nothing to celebrate about. Wakenya wanaumia. Wakenya wanalala njaa. Wakenya wanakosa school fee. Nyinyi mna celebrate. Mna celebrate nini? That's why Babu did not attend there. Babu knows his mind. Babu anajua ni nini anataka. So Wakenya, mimi nawaambia popote mulipo, msupport huyu kijana. This is a leader and he will stand with you. Thank you.